Karibu mwanangu.
Baba.
Malaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi mama yako amemkuta sasa?
Eh.
Amemkuta?
Eh.
Ah, kasemaje sasa ile hela amekupa?
Kasema hana hela.
Mimi kwa kweli yani nachanganyikiwa kabisa. Yaani mke wangu anadanganyika na mwanaume kutoka Messenger, kutoka Facebook, eh? Kutoka Twitter kweli, mtandaoni. Yaani na mawazo sana. Kwa hiyo kwa kuwa alikupeleka nyumbani anapokaa, unipeleke pale nyumbani, sawa? Ukifika pale nyumbani gonga geti. Eh? Akifungua tu, nimseme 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 kweli kweli. Wewe twende. Tukishafika pale mimi nitajificha kwanza. Ugonge geti. Najua akisikia sauti yako atafungua tu. Eh? Mwambie agonga geti, akiuliza yule mlinzi kama kuna mlinzi, kama kuna dada wa kazi, mwambie kwamba nina shida na mama, watakufungulia, sawa? Watakufungulia tu mwanangu. Akisema pita ndani ukatae, mwambie njoo huku nje tuzungumze, sawa? Mwambie njoo huku nje tuzungumze. Akija huku na mimi atanikuta. Kwa sababu nikigonga geti mimi, watanishtukia. Atakwepa afungue geti mama yako. Kwa hiyo wewe tufanye hivyo hivyo, tufanye tu ujanja. Mimi nitajificha. Akitoka tu mimi namvaa. Nitamsema, nitamsema, nitamsema. Yaani mpaka sasa hivi tumeshakuwa na watoto wakubwa, lakini anahangaika tu, eh? Kwani mimi sio mwanaume? Eh? Haya, amedanganyika na mwanaume, eh? Na ile sasa hela amenunua kwa dhamana ya kazi yangu mimi, nimemdhamini mpaka kapata kazi. Kanunua mpaka hiyo nyumba. Eh? Baada yake sasa anaenda kukaa na mwanaume kutoka Messenger, kutoka Facebook, kutoka mtandaoni Twitter. Kwa nini? Kwa hiyo twende tu tufanye hivyo hivyo, sawa? Twende sasa hivi. Nisubiri hapa. Twende kwanza, ngoja kwanza nikabadilishe nguo. Yaani anashindwa kunihurumia huyo mwanamke. Anafanya kazi ya nini sasa kama ana hela? Anajua kabisa mimi nimeumia mguu. Eh? Nimepata ajali ya pikipiki. Eh? Anakosa hela kweli mimi ya matibabu? Eh? Bado. Kuna hela ya tuition. Eh? Sasa mimi nitafanyaje? Kwa hiyo wewe sasa umemaliza darasa la 7. Eh? Unasubiri tu matokeo ya shule. Kama umefaulu. Eh? Usiende hata tuition kweli. Mimi nashindwa hata kuelewa. Mambo gani haya mama yenu anayonifanyia? Eh? Haya, tutakula nini sasa hapa nyumbani? Nani sasa atatusaidia hapa nyumbani? Eh? Haiwezekani. Twende mwanangu kule kule kwa mama yako. Twende kule kule kwa mama yako, sawa? Twende kule kule kwa mama yako. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Twende tumfuate.
Shamba gumu bila ya pesa nanalimika, salama mikatuni mbele za watu waloridhika, akili ndio basi. Oh baby oh, around for me chati.
Mwanangu wewe. Mwanangu. Mimi naona kwa mama yako ni mbali sana. Kwa hiyo unasikia? Wewe nenda tu wewe kwa mama yako. Wewe cha kufanya. Mimi afadhali nenda tu hospitalini nikapumzike, sawa? Nenda kwa mama yako. Ukamwambia hivi, sawa? Mwambie mguu umeanza kuniuma sana. Afadhali anitie tu ambulance mimi. Sawa? Sawa mwanangu? Nenda basi mwanangu. Tu unapofikia mwisho, ulikuwa na mimi muda wote, unaweza kaniita Kasiga Hamisi au Ngosha, jina la maarufu. Nimekumbuka Nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka michezo ya kukimbizana. Nikumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tukikimbizana, tulikuwa tukicheza kombolela, tulikuwa tunacheza michezo mbalimbali. Kama unavyoona katika mwisho wa movie hii. Haya, asante sana, asante sana wadhamini wangu. Wote mnaenda kunifuatilia, nashukuru sana, asanteni sana kwa kuwa na mimi. Bado nitaletea movie mbalimbali. Usiondoke, baki na mimi mwanzo mwisho. Unaweza kaniambia ulikuwa wapi michezo hii ya kukimbizana? Ngoja basi na wewe nikukumbushe ulikuwa wapi enzi hizo. Asante sana, asante sana.